Namna moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo ipo haja kwa wananchi hasa wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia katika afisi husika kwa kufuata mwelekeo wa sheria, huku onyo kali ikitolewa kwa wanaojihusisha na visa hivyo. Nampisha mwanahabari wetu kaunti ya Bungoma maeneo ya Mlima Elgon, Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kuvunja kimya iwapo wanapitia dhuluma za kijinsia katika kanisa la Trinity Christian Center eneo la Masaik, kaunti ndogo ya Kopsiro, eneo bunge la Mlima Elgon, hafla iliyoandaliwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na wadhamini wengine, baadhi ya waathiriwa wa visa hivyo wanasema kwa sasa wamejua vigezo yafaa wafuate iwapo wamekumbwa na visa hivyo, ikiwemo kujiwasilisha hospitalini chini ya masaa 72 na kupiga ripoti katika kituo cha polisi.
Naitwa Mildred Sabina Wapangana. Siku ya leo tumefurahi sana juu watu wa Red Cross wamekuja. Tumepata mafunzo kutokana na GBV, gender based violence. Tumefunzwa ku break the silence. Na tumeishi sana tukiitwa survivors. Siku ya leo tumeambiwa tumetoka kwa survivors tumeenda kwa champions. Kwa hivyo tuko na furaha sana. Tumefunzwa tuende hospitali kwanza before masaa 72 ziishe. Tumefunzwa kutoka kwa hospitali uende kwa polisi, kutoka kwa polisi uende kotini, na tumeambiwa ya kwamba next week tuko na mafunzo zaidi ya gender based violence kwa sababu wengi wetu hatujui ya maneno. Tunafurahia sana Red Cross na tunafurahi pia kwa sababu ya Bungoma County na in collaboration with Finland na watu wa health.
Jina mimi naitwa Godfrey Sikoi. Ya kwanza aende hospitali, ya pili aende kwa polisi, ya tatu kesi iendelee mpaka kotini. Kwa hivyo mimi nimeshukuru, tumeletewa vitu mingi. Hii vitu mingi itatusaidia pakubwa, haswa filimbi tumeletewa. Tumeambiwa in case kutakuwa na chochote ya emergency tupeane information kwa kupiga hiyo kipenga.
Aidha, wameahidi kuwa mabalozi wa kueneza Injili ya kukomesha dhuluma za kijinsia na kuwataka wale wanaoendeleza dhuluma ya aina yoyote kusitisha, wakihoji kuwa serikali itachukua mkondo wake iwapo watapatikana.
Majina yangu ni Helen Peter, na tumeishi wakati mwingi kwa uoga, tumeishi kwa kujidharau, tumeishi kwa sababu hatujakuwa tumefunzwa na mtu yeyote, lakini leo nimefunzwa jinsi ya kuishi na kujiaminia na kujiheshimu na kujitunza. Kuanzia leo hatutakuwa tunajiita tena survivors, tutakuwa tunajiita champion, maana tumetoka pale chini, tumeinuliwa.
Anaitwa Mchungaji Rure Francis. Nikiwa kama mchungaji wa kanisa, niko na watu wengi ambao tayari wamepitia katika hali ngumu ya gender violence. Huwa ninafanya mahusiano mengi na kuongea pamoja nao. Kwa hivyo nataka niseme kwamba ikiwezekana, baada ya sisi kufundishwa hii maneno, pia ninaomba Red Cross na wahisani wengine waje pia wakuja wasaidie pia jamii wengine, kwa sababu tumewacha watu wengi nyumbani huko wakiwa wanaumia, na najua nikiwa kati ambao nimefaidika katika hii mafundisho, ninaenda kufanya hii kazi na kazi itafanyika vizuri. Wanaendelesha mambo ya gender violence katika jamii yetu, nataka niwaambie kwamba chuma chao kivu motoni.
Naibu kamanda wa polisi eneo la Kimilili Evans Nyakundi akidokeza kuwa kama idara ya polisi watazidi kushirikiana na mashirika mbalimbali kuwahamasisha wananchi kuhusu athari dhidi ya dhuluma za kijinsia, huku akiorodhesha namna mwathiriwa yafaa kufanya iwapo amedhulumiwa.
Tulikaa chini kama polisi tukaona ya kwamba visa vya dhuluma vimejaa sana, na tukaamua ya kwamba tutashirikiana na mashirika kama Red Cross tupeleke ujumbe pale vijijini kwa wananchi, tukuwaelimisha dhuluma ya jinsia, vitu kama rape, defilement, kupiwa, assault, intimate partner violence na nyingi. Tungependa kuwaambia ya kwamba zile njia ambazo wanafuata, moja ni kwamba huyu anastahili kukimbia hospitalini ile kwa karibu kwa masaa 7, na pia pale ataangaliliwa apewe karatasi ambazo zitamsaidia kuingia kwa polisi. So akitoka kwa hospitali anaingia kwa polisi, anafunguliwa file ya polisi, uchunguzi unafanywa, file inapelekwa kotini na mwenye amefanya uhalifu anashtakiwa na anapambana na mkono wa sheria. Na zaidi sana tunawahimiza ya kwamba mambo yale ya zamani ambapo kesi zilikuwa zinakuliwa huko vijijini inaitwa kangaroo, jizuia na mambo hayo.
Na mwenye atapatikana akifanya cases huko nyumbani kangaroo, sheria itachukua mkono wake. Na pia wale ambao wanadhulumu wengine tumewaomba kwamba muache, kwa sababu mkono wa sheria utawapata.
Naam, huenda mafunzo haya yakachangia kusitisha visa vya dhuluma za kijinsia. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.